Watu wamekumisi kweli kweli hapa.
Bila shaka umenimisi vizuri kwelikweli, na mimi leo nimekuja na kitu kizito kwelikweli kuhusiana na red card.
Bana, ni red card leo hii na tuko na mzee wa red card Nixon Alanus Mageni, leo yuko hapa kutujuza red card leo inatoka kwa nani? Nani kazingua leo?
Na leo bwana tunaangazia sekeseke au vuguvugu la michuano hii ya CHAN kuelekea katika robo finali ambayo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inakwenda kucheza mchezo huo Ijumaa katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Vuguvugu limekuwa kubwa na vuguvugu hili linaongezeka zaidi mara baada ya watani wetu au majirani, unaweza kaita mashemeji, kwa sababu sisi kuna wasanii wameenda kuoa kule, wengine wamevaa na wa mabinti wa kule Kenya, wamewacha watoto kule, wengine bado wanaishi nao. Kwa hiyo tunaweza kaita mashemeji au kaita majirani. Kenya bwana, kuna namna wanatukejeli mara baada wao kucheza kwenye kundi moja dhidi ya Morocco na kushinda katika mchezo ule. Sasa kejeli zimekuwa nyingi, na sisi sasa tukaamua kuanza hamasa za kuelekea mchezo huo ambao utachezwa Ijumaa katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa hamasa zimekuwa kubwa kubwa, zimeanza jana, zinaendelea na leo zinaendelea kwenye media mbalimbali. Wameenda huko kufanya hamasa wale ambao wameteuliwa kwa namna moja au nyingine na mashabiki ambao wanajitokeza, kwa sababu hii ni ya sote.
Wale wetu mashabiki wenye influence.
Mashabiki wenye influencer kubwa ambao wanaenda kushirikia. Sasa hamasa zimekuja kitofauti ambazo ukiangalia kwa namna yake si mimi tu, bila shaka hata wewe au kuna mwingine hii hamasa amejiuliza kunani tena.
Ndio.
Hamasa imekuja na ajenda tofauti.
Ndio.
Imetoka kwenye kuhamasisha mashabiki kwenda dimba la Benjamin Mkapa kujaza dimba letu. Tunafahamu dimba ni kubwa lile. Kwa timu za taifa mara nyingi hatujawahi jaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa hamasa zimetoka kwenye kuvutia mashabiki waende kwenye dimba la Benjamin Mkapa, zimekuja na ajenda nyingine.
Ndio.
Ajenda kubwa inazungumzwa hivi sasa, Kagoma kata kata kata. Ajenda imekuwa kubwa kweli kweli. Wanatoka kwenye kutaka mashabiki waende, wanasema Kagoma kata. Wengine wameenda mbali zaidi, wame print na jezi nyuma. Siwezi kuwataja, lakini bila shaka mtandaoni wana trend, wanaonekana huko. Sasa kwa nini nakwambia hii imekuwa ni tofauti?
Ndio.
Kwa sababu unamhamasisha mchezaji aweze kukata. Tunafahamu sehemu ambayo Kagoma anacheza ni sehemu nyeti kweli kweli.
Ndio.
Ni kweli kiungo mkabaji kuna wakati lazima atumie mbinu yake mbadala kuweza kuzuia mpira usitoke au mpira uende au mchezaji abaki na mpira uende. Kukata kuna kwepo, lakini tunasema zile tactical foul, kwa maana kwamba referee anaweza asione na wewe ukaenda ukacheza mpira. Ukimhamasisha akate, maana kwamba kuna matatu anaweza kutokea au mawili makubwa mawili, kwamba anaweza kupewa red card ikagharimu timu ya taifa kwa ujumla, au anaweza ikatokea penalty kwenye box la timu yako mkasababisha penalty na mkafungwa, ikawa fedhea tena. Sasa unavyosema akate, akipigwa kadi nyekundu tayari unakuwa msiba kwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Yeye mwenyewe anatoka mchezoni. Ikumbukwe Kagoma huyu huyu ambao leo tunamhamasisha akate ameshakosa mchezo mmoja wa CHAN dhidi ya Madagascar kama sijakosea.
Pengine wanahamasisha kwa sababu kuna maneno yalizungumzwa.
Hapana, maneno gani yalizungumzwa?
Kuna maneno yalisema kwamba Kagoma amekuwa nyoro nyoro.
Hakuna. Hiyo sio sahihi, sio njia sahihi ya kuhamasisha. Lazima uhamasishe wachezaji wote. Kwanza kuna Kagoma tu ndani. Mbona pale mbele kuna washambuliaji, kuna Mzize, kuna Mudathir Abbas ambaye anatokea pembeni huku nyuma, lakini kuna nyuma kuna Idi Nado, kuna bwana mdogo Sop, lakini pia kuna nani? Kuna @feisal Salum Toto. Kwa nini usihamasishe kwa ujumla timu nzima ikapambane? Kwa nini uhamasishe kwa mchezaji mmoja?
Huenda ikawa ni muhimili wa timu ya taifa.
Kagoma kata kata. Ndio, sikatai, lakini sio njia sahihi ya kuhamasisha. Kwa hiyo unaweza kupewa red card ikagharimu timu nzima. Kwa hiyo mzigo mzima wa timu ya taifa atadondoshwa nani? Kagoma. Ndio alipigwa kadi nyekundu. Hiyo ajenda sio sahihi. Sasa nilikuwa na flashback inawakumbusha Kagoma imekosa mchezo mmoja dhidi ya Madagascar. Tumeona timu ilivyokwama. Mwalimu alimwanzisha Hamza kwenye namba ile, akaja akamtoa hata kipindi cha kwanza kijamalizika. Akamuingiza Pipino, lakini mbele yake akamuingiza Shehani. Shehani mwenyewe hakumaliza mchezo, akatolewa akawekwa. Kwa hiyo uliona nafasi ile boy heng heng ikakaa pembeni. Kwa hiyo Kagoma ni mtu muhimu, usimhamasishe katikati. Lakini pia Kagoma huyo huyo alipigwa kadi nyekundu kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mechi ya fainali ambayo yeye muhimu.
Ndio.
Na uliona Simba ilivyogharimu mpaka akapoteza mchezo wa fainali.
Kwa nini uhamasishe ukate? Au kuna ajenda nyingine tofauti na hii ya kuhamasisha mashabiki kwenda kwenye dimba la Mkapa?
Unadhani kuna ajenda nyingine tofauti na hii?
Inawezekana labda kumtoa mchezoni. Hii sio kuhamasisha sasa, mimi kwa maana yangu. Inawezekana kumtoa mchezoni kwa sababu huyu mchezaji kwanza ni wa timu pinzani na wanaohamasisha sana ni wa timu pinzani. Ushafahamu?
Nimekuelewa.
Wanaohamasisha ni wa timu pinzani. Na hususani wale wakubwa ambao wana majina yao, ambao wana majina kwenye timu zao, wanahamasisha Kagoma kata kata hadi kwenye media. Kata kata kata. Hii sio sahihi, sio njia sahihi ya kuhamasisha mashabiki kwenda kwenye dimba la Mkapa. Kagoma ameshamzoea kumuona, Kagoma washajua kazi yake anayofanya kiwanjani, sio kukata ndio kuhamasisha.
Unadhani njia sahihi ni ipi sasa, mzee wa red card?
Njia sahihi ni ya kuhamasisha mashabiki kwanza, mtoke mwende kwenye matawi. Yale matawi mnayotumia kwenye Yanga, yale matawi mnayotumia kwenye Simba, yale matawi mnaenda kusimamia kwenye Azam, kuhamasisha mashabiki wenu waende kwenye vilabu vyenu wakashangilie. Ndio hayo matawi, msemaji mmoja mmoja wa Simba aende kwenye matawi yake, wa Yanga aende kwenye matawi yake, wa Azam aende kwenye matawi yake, na Mungu aende kwenye matawi yake, ili tu waweze mashabiki wahamasishe kupitia wewe msemaji wao, kwa sababu kwenye vilabu wanakuamini. Kwa nini leo uhamasishe kupitia mchezaji mmoja ambaye anatokea timu pinzani? Sijamuona msemaji wa timu hiyo amezungumza, hata mashabiki wa timu hiyo wamezungumza, japokuwa wao pia walikuwa nyuma wa huyo mtu ambaye anazungumza. Hii si njia sahihi kwa upande wangu, lakini pia hata bila shaka hata mashabiki wanasikiliza, hii sio njia sahihi ya kuhamasisha mashabiki waende kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sikatai hamasa ni nzuri, sikatai hamasa zinaleta mashabiki kuingia uwanjani, lakini hii njia ya kusema kwamba Kagoma kata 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 sio njia sahihi. Akipigwa ni nyekundu, mzigo mzima atahamishiwa yeye. Tunafahamu hivi vilabu vyetu vikubwa vya ndani vya Tanzania hapa, mchezaji hata akiwa timu ya taifa akifanya vibaya, mashabiki wote wakimbia. Ah, huyu sasa anatokea timu fulani, huyu anatokea timu fulani. Kwa hiyo wewe sasa bora uhamasishe moja kwa moja. Bwana jamani, tuna Feisal, kuna Mudathiri, kuna Mzize, kuna Yakubu Suleiman pale nyuma, kuna Idi Nano, kuna Sop. Twende tukacheze mpira kwa ujumla, twende tukashangilie, twende tukashabikie timu yetu kwa pamoja, sio kumshabikia mchezaji mmoja kumganda. Hii ni kama kuna ajenda, kuna namna fulani wana tuseme wana mpakulia jungu kavu Yusuf Kagoma ili akiharibu waanze kumnanga kwamba huyu ndio aliharibu, wakati wao wamehamasisha akati. Kwa hiyo hiyo njia sio sahihi na hiyo ajenda ni mbaya mbaya kweli kweli, haijaitokea Tanzania nzima kwa jumla.
Mzee wa red card leo.
Hiyo ni red card kubwa, nimekuambia ushikilie hilo.
Nimeshikilia.
Na likitokea hili utakuja kunishukuru baadaye, na nitakuja hapa na red card, si niliwaambia? Nitasema si niliwaambia Kagoma pewa kadi nyekundu au kadi ya njano. Hawa tena wanageuka wanasema ah, huyu si ndio kadi yake, huyu ndio kadi yake. Ukumbukwe alipopigwa kadi ya njano, alipopigwa kadi za njano zile mbili, mashabiki wengi, ah, Kagoma bwana anacheza vibaya sana, kwa nini usimtoe usimuingize mwingine? Lakini leo huyo tena wahamasisha eti oh, kwamba mnaona mnamtia hofu Kagoma. Kata kata. Hii sio njia sahihi ya kutaka mashabiki waje katika dimba la Benjamin Mkapa. Nendeni kwa lugha nzuri, nendeni, wachezaji wote ni Watanzania wa nchi moja, tuhamasishe kwa njia sahihi. Hiyo ndio red card yangu ya leo.
Asante bwana mzee wa red card.
Na metisha.